Waswahili walisema kwamba unapokula na kipofu hautakiwi kabisa kumshika mkono wake, kwa sababu atajua kwamba kuna watu wengine ambao anakula nao. Mnafahamu nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani, Ufaransa na mataifa mengine ambayo yametangaza uadui na Urusi kupitia kwa rais wake Bwana Vladimir Putin, yalitangaza tokea mwaka 2023 mapema kwamba watapeleka zile ndege za kivita kizazi cha 16 almaarufu kama F-16 ambazo hizi ni American kwa ajili ya kwenda kule nchini Ukraine. Na kuna muda fulani hivi tuliona rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alionekana akiwa kwenye zile ndege akiwa anazijaribu pamoja na mambo mengine. Kama haitoshi, wakaenda mbali zaidi, wakatokea wakufunzi kutoka Uingereza, Marekani, Ufaransa na mataifa mengine, wakaenda kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraine ili waweze kuzitumia ndege hizo. Changamoto ambayo ilikuja baadaye ilionekana ndege hizo zitatua wapi? Maana Urusi wao wamejizatiti kufanya mashambulizi kila idara. Hilo likawa sio stori kubwa zaidi. Stori kubwa nyingine ikaja, mataifa hayo ya magharibi yakaanza kuulizana, hizi ndege za kivita kizazi cha 16 F-16 American zitatokea upande gani wa dunia? Zikaonekana itengenezwe coalition ambao ni muungano au umoja wa mataifa ambayo yatapeleka hizo ndege za kivita. Ikaonekana mwezi wa 11 mwaka jana ndege hizo zingekuwa tayari zipo pale nchini Ukraine. Baadaye wakasogeza muda, wakasema mapema kabisa 2024 ndege hizo zitakuwa zimeshatua pale nchini Ukraine. Wakaona haitoshi, wakasema hizo ndege zitakuwa zimefika pale nchini Ukraine mwezi Mei. Sasa tunaona tuko mwezi wa 6, ndege hizo bado hazijafika, na wamesema watazipeleka pale nchini Ukraine ifikapo mwezi wa 9. Kimsingi ni kwamba bado swala la upelekaji wa ndege hizo limekuwa ni gumu kutokana na kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na Urusi kwamba ndege ya kizazi cha 16 ambayo inatengenezwa na Marekani ikionekana katika anga ya Urusi, basi wajue wamekwisha. Sasa Urusi wametangaza kwamba kampuni yeyote ile duniani ambayo itakuwa ya kwanza kuziangusha au kuzishambulia ndege kizazi cha 16 F-16 nchini Ukraine ambazo zapelekwa pale nchini Ukraine itapewa takriban rubo milioni 15 au dola 167,000, sawa na pesa ya Kitanzania zaidi ya milioni 440 kwa kampuni yoyote ambayo itafanikiwa kuangusha hizo ndege za kivita za F-16 ambazo zitapelekwa pale nchini Ukraine kwa ajili ya kufanya mashambulizi pale nchini Urusi. Hii ni moja kati ya kitu ambacho nimeona Urusi wanajua namna ya kucheza na akili za hao wa magharibi, kwa sababu yani Urusi sasa hivi wanachotaka kutuambia hapa ni kwamba wao hawataki kudili na vitu vidogo vidogo, na ndio maana wameamua kutangaza hiyo tenda. Na mtakumbuka hata mwaka jana pia Urusi walitangaza tenda kwa watu ambao watafanikisha kuharibu baadhi ya miundombinu au baadhi ya silaha za kimagharibi ambazo zilipelekwa pale nchini Ukraine kwa ajili ya kufanya mashambulizi katika taifa la Urusi. Sasa hiyo imepatikana hiyo dola 167,000 kwa kampuni yoyote ile ambayo itafanikiwa kudungua hizo ndege za F-16 kwenda ambazo zitatuma pale nchini Urusi, hasa zikitokea katika taifa la Ukraine. Watu wataanza kusema Urusi wameshindwa, ndio maana wameanza kutafuta kampuni. Hapana, huo ndio ujasusi wenyewe, ujasusi wa maana kabisa. Yaani Urusi wao ambacho wanakifanya ni kwamba wanatangaza hiyo tenda ili hao wa magharibi wajue kwamba Urusi yani haiwezi kadili na hivyo vitu vidogo, kwamba kuna makampuni mengine ambayo yanaweza yakafanya mashambulizi kwenye ndege hizo tofauti na ambavyo imekuwa ikionekana kwamba Urusi ndio ambao wanaweza wakazidungua ndege hizo. Hili ni pigo jingine kabisa na ni gharama kubwa sana, ni mkwanja mrefu sana ambao binadamu wa kawaida wamepewa kwa ajili ya kuweza kusaidia kuziangusha ndege hizo kizazi cha 16. Comment section hapo itahusika kwa wale ambao mmeona hicho ambacho kimeweza kuzungumzwa. Kongole za kutosha kwa ndugu zangu kutoka Ufaransa, Denmark, wale ambao mnapatikana Holland, Uingereza, Marekani na kila kona ya dunia, South Africa, Kenya, ambao mnaendelea kunisapoti na Afrika nzima kwa ujumla, Canada na maeneo mengine ambao mnaendelea kunisapoti. Namba yetu ya kumsapoti Alex Guido Mvinge bado ni ile ile, haijabadilika, 0769 841465. Majina anasoma Alex Guido Mvinge. Kwa chochote ambacho unaguswa nacho, basi hiyo ndiyo shukrani yako kwangu na sadaka kwangu kwa ajili ya kuendeleza mapambano haya ambayo ama hakika ni mapambano makali sana. Sasa wakati mkiendelea kufanya hiyo miamala yenu kwa uwezo wa Allah, naomba niwaambie jambo moja, niwape story moja ambayo inachekesha ila inahuzunisha kidogo. Mapema mwaka 2024, nakumbuka niliwahi kuwaleteni hapa taarifa kuhusiana na Ukraine walitangaza kuongeza ushuru au kodi kwenye nishati kwa ajili ya ukarabati wa sekta ya nishati pale nchini Ukraine. Yaani ilikuwa hivi, kwa mfano Bongo Bongo au Tanzania si tunalipia ile luku. Kwa hiyo kwenye ile luku huwa kuna service fulani ambayo huwa tunaitoa. Kwa maana unaweza kununua umeme wako, halafu kuna kiwango fulani cha fedha ambacho kinakatwa kwa ajili ya maintenance za miundombinu ya TANESCO pamoja na mambo mengine kwa maana ya kuiendesha TANESCO. Sasa nchini Ukraine wao walitangaza kwamba wameongeza tozo kwa ajili ya kukarabati miundombinu ambayo imeshambuliwa na taifa la Urusi. Na taarifa ambazo tulizipokea mapema mwaka huu 2024 zilionyesha kwamba Ukraine imepoteza 90% ya uwezo wake wa mitambo ya kufua umeme kutokana na mashambulizi ambayo yalifanywa na Urusi. Serikali ya Ukraine ikapandisha ushuru wa umeme kwa watumiaji kwa 60% ili kusaidia kukarabati miundombinu ya umeme nchini humo kufuatia mashambulizi ya Urusi. Na ifahamike maneno haya hayakutoka kwa kinywa cha mtoto wa mzee Guido, hapana. Yalitoka kwenye taarifa iliyotolewa na shirika la umeme la taifa la pale Ukraine linafahamika kama Ukrenergo. Kwa wale ambao mnaweza mkafuatilia, nendeni mkasome huko. Urusi ilianza kufanya mashambulizi makubwa sana ya miundombinu ya nishati ya Ukraine katika msimu wa joto mwaka 2022, na hii ilikuwa ni kutokana na lile kulipuliwa kwa lile daraja la Crimea ambalo ni la Urusi. Kulingana na taarifa ambayo ilitolewa na shirika la umeme la taifa la Ukrenergo, walisema kwamba uamuzi wa kupandisha bei ulipitishwa na baraza la mawaziri la pale nchini Ukraine, ambapo walitangaza kwamba kutakuwa kuna bei ya ukomo ambapo itakuwa ni kama hryvnia 4.32 ambao ni kama dola 0.107 kilowatt, kwani kwa maana gharama itakuwa inatumika hivyo. Lakini pia wakapandisha sasa kutoka kwa kwenye ile hryvnia 2.64, kwa maana walipandisha kama 100% ya ile gharama ambayo watu wa Ukraine walikuwa wanaitoa hapo awali. Na kufuatia ongezeko la ushuru, watumiaji wa umeme walikuwa wanalazimika sasa kulipa takriban kama hryvnias 285 au dola 7 zaidi katika bili yao ya kila mwezi pale nchini Ukraine. Ilikuwa ni moja kati ya kilio ambacho walilia sana watu wa Ukraine. Watu wa Ukraine baadaye watu wakaanza kuona ni afadhali wawe hawatumii umeme, watafute vibatari, mishumaa pamoja na mambo mengine. Mishumaa ikawa ni dili kali sana pale nchini Ukraine. Na tuliona pia kutokana na mashambulizi ambayo Urusi waliyafanya pale nchini Ukraine, ilisemekana kwamba Ukraine wamepoteza miundombinu ya nishati ambayo ina thamani ya zaidi ya dola bilioni 1. Maneno haya yalizungumzwa na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine anaitwa Dmytro Kuleba. Hii ilikuwa ni moja kati ya story ambayo nimeamua niwakumbushe kwa sababu najua umuhimu wa kwa nini nataka niwakumbushe. Sasa pokeeni taarifa nyingine ambayo inaelezea kwamba Kiev, Ukraine imepiga marufuku taasisi za serikali kutumia kiyoyozi kuokoa nishati pale nchini Ukraine. Yaani hao jamaa wanapitia magumu sana. Kwa kweli jamaa wanapitia magumu sana. Hatua hii inainuiwa kusaidia kuzuia kukatika kwa umeme kwa wingi kutokana na uharibifu wa miundombinu ya nishati kutokana na mashambulizi ya anga ambayo yanafanywa na Urusi. Serikali ya Ukraine Ijumaa imeamuru taasisi zote za serikali kuacha kutumia kiyoyozi na kuzima taa za nje ili kupunguza shinikizo kwenye gridi ya nishati kutokana na uharibifu wa mashambulizi ya anga ambayo yalifanywa na Urusi. Uamuzi huo umetangazwa na Waziri Mkuu Denis Shmyhal kwenye ukurasa wake wa Telegram. Kwa mujibu wa afisa huyo, anasema hatua hiyo inaanza kutumika katika majira yote ya kiangazi na itasaidia kuongoa nishati ya umeme, kuepusha kukatika kwa umeme kwa wingi ambao imeikumba taifa hilo katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya na yanukuu: hali katika sekta ya nishati ni ngumu. Tunashughulikia kurejesha kile kinachoweza kurejeshwa haraka, lakini lazima tupunguze matumizi kuanzia sisi wenyewe.
Kukatika kwa umeme kwa wingi katika miji, mikoa mingi kunahusiana na ukweli kwamba joto linaongezeka pamoja na matumizi ya kiyoyozi huko katika maeneo ya taifa la Ukraine, ambapo wamekuwa wakitumia takriban kama megawatts 350, nusu ya matumizi yote. Hii itatupa nguvu kubwa sana ya kuweka akiba. Kauli hii imezungumzwa na huyo kiongozi akielezea kwamba sasa pale nchini Ukraine, licha ya joto kali ambalo sasa hivi dunia inalikumba, basi mfahamu kabisa kwamba ndugu zenu wa Ukraine sasa hivi huko ofisini hawatatumia tena kiyoyozi, eti kwa sababu kiyoyozi kinatumia umeme mwingi sana, hali ambayo inapelekea maeneo mbalimbali yaweze kukatika kwa umeme. Lakini tuliwaambia sisi tukasema ujasusi wa kivita huwa unaangalia miundombinu muhimu sana ambayo inaweza ikakufanya ushindwe kufanya jambo lolote. Nafikiri tutaungana na mimi, mtakubaliana na mimi kwamba umeme ndiyo kitu muhimu kuliko kitu kingine chochote kile hapa duniani. Tunaweza tusikubaliane hapa kwa sababu inawezekana sasa hivi umeme nyumbani kwako upo. Chukulia umeme ukatike siku moja tu masaa 24, naambie kuna shughuli gani ambayo unaweza ukaifanya ambayo inaweza ikakufanya usurvive. Kwa hiyo umeme si tu ni hitaji la umuhimu, bali ni miongoni mwa zile basic needs za mwanadamu. Kwa hii nayo niliona ndugu zangu tuweze kushare ili mjue hao ndugu zetu namna ambavyo tumewashika pabaya. Na mmeona pia kale karipoti ambako nimewapea kule kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp kwenye ile group letu lile, niliwadokezeni kwamba sasa hivi pia wapiganaji wa Ukraine wanatajwa kwamba wanahitaji sana kupata vile vinywaji ambavyo vinafahamika kama energy drinks, kwa sababu baadhi ya wapiganaji wa pale Ukraine hawana uwezo tena wa kuhimili mzigo wa kupambana na Urusi, na hivyo kuna uhaba mkubwa sana wa energy drinks katika taifa la Ukraine. Kwa hiyo kama kuna mtu una tenda ya energy drink, unaweza ukaona namna gani ya kuwasiliana na wa Ukraine ili uweze kusambaza hizo energy drink, kwa sababu hizo ndizo zilizoonekana kwamba zinaweza zikawasaidia wapiganaji wa pale nchini Ukraine, tofauti na kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo comfort kubwa walionayo sasa hivi wa Ukraine ni matumizi ya energy drink. Energy drink ni dili sana pale nchini Ukraine. Zamani issue ambayo ilikuwa ni dili sana pale nchini Ukraine ilikuwa ni yale makaa ya mawe, unanielewa eh? Yani ule mkaa ambao umechoka choka kidogo, oili zilikuwa ni vitu muhimu sana, moshi wa train vilikuwa ni vitu muhimu sana kwa sababu vilikuwa vinasaidia sana kwenye kuproduce joto na mambo mengine. Lakini sasa hivi tena wamegeukia kwingine, si hawataki tena silaha, hawataki bunduki, hawataki kitu wowote. Wanachohitaji sasa hivi wanahitaji energy drink. Nini kingine ambacho mnataka Urusi ifanye ili muweze kufurahi zaidi? Ama hakika yajayo yanafurahisha na yale ambayo yanaendelea huko Cuba na maeneo mbalimbali duniani. Nafikiri kuna burudani nyingine soon mtaipata ambayo inaweza ikafurahisha na kuburudisha nafsi zenu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.